Yangu nimekuja kwa lengo moja tu hapa kwako. Lengo langu mimi kuja kukuachia binti yangu. Nataka niondoke niende nikatafute maisha. Kwa hiyo binti yangu huyu ndio nimekuja kukukabidhi. Wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio kila kitu. Hakuna mwingine atakayeweza kubaki na binti yangu zaidi ya wewe dadangu. Maana naona dada, naona kama nitapata huzuni katika maisha yangu, hata kama Mungu atapokuja kunichukua, naona atapata huzuni mkubwa kwa sababu sijamkutanisha huyu binti na baba yake. Kwa hiyo huko niendako ni yangu kubwa nikutane na baba yake. Maana toka nimemzaa huyu mtoto mpaka kafikia umri huu, shemeji yako hajamtia machoni. Maana naona nikamtafute, nikishampata nimlete au nane na binti yake.
Mama, hivi kweli mamangu uondoke hapa kijijini uniache mimi peke yangu?
Usijali mwanangu, huku nilipokuleta ni kwa mama yako. Kama jinsi nilivyokuwa mimi na huyo ndo mama yako mzazi. Umenielewa? Usijali mwanangu, kuwa na amani. Kule ninakokwenda naenda kumtafuta baba yako. Umeelewa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa mwanangu, usijali kwa hilo.
Mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Kwa sababu kitu kinachokupeleka ni cha heri. Mimi nakutakia baraka zote za rohoni na za mwilini. Ila ukumbuke huko uendako. Kwanza ukumbuke nyumbani umeacha mtoto. Lakini kumbuka ufikapo huko mjini, lengo lililokupeleka na makusudi, naomba ukayasimamie. Usifike kule ukajisahau, ukaenda tofauti na malengo yaliyokupeleka huko mjini huko. Hakikishe unafata yaliyokupeleka. Kama utafanikiwa kukutana na baba yake, itakuwa ni jambo zuri, mleta muone binti yake. Kwa hiyo hamna shaka, nitakaa naye, ondoa wasiwasi. Mimi nikutakie baraka zote za rohoni na mwilini huko uendako, Mungu akakufanikishe katika utafutaji wako.
Sawa dada yangu, nashukuru kwa hilo.
Nashukuru.
Mbakie salama.
Aya, asante.
Mamangu, kama alivyosema mama mkubwa, hakikisha huko unakoenda mjini umpate baba yangu. Hata mimi mwenyewe mama natamani nimuone baba yangu.
Sawa mwanangu.
Kwa hiyo mama yangu, yani mimi nakutakia tu kila la heri mama yangu.
Sawa mwanangu.
Ufike tu salama.
Sawa mwanangu, usijali eh.
Kila la heri mama yangu.
Sawa mwanangu.
Yeye mama naye uzee wako unakujia vibaya.
Ah, jamani, hata kama ndo uzee ndo kihivyo. Ah, hapana jamani.
Mama mkubwa umezidi, unazeeka vibaya.
Ah, sio hivyo hata kama.
Mama mkubwa.
Ndio binti yangu.
Na jambo nataka nikwambie.
Haya, nakusikiliza binti yangu.
Yaani mama mkubwa, nina furaha sana.
Nishirikisha na mimi hiyo furaha yako nijue.
Nilipata mchumba.
Wow. Vizuri, jambo jema. Lakini kweli umepata mchumba? Dunia sasa hivi unaijua mwanangu. Vijana wengi wamekuwa na kasumba sasa hivi binti yangu. Sijajua kama umefanya maamuzi yaliyo sahihi. Umekaa na huyo kijana umempata, umemfikiria na kumuona kwamba anaweza kufaa kwenye maisha yako binti yangu.
Nimemchunguza mama mkubwa. Ni kijana mwema. Tena ana hofu ya Mungu.
Nashukuru kama ni hivyo. Lakini angalia, unaona mimi mama yako mkubwa naishi maisha ya amani kwenye uzee wangu sasa ni kwa sababu nilifanya maamuzi yaliyo sahihi enzi za ujana wangu. Kwa hiyo usifanye makosa kwenye maamuzi. Uhakikishe unachagua mtu, maana baada ya mimi nitakuozesha, baada ya ndoa basi maisha yanayobaki ni ya kwako. Sasa unatakiwa vyote hivyo vichunguze, ndipo uwe na maamuzi sahihi ili maisha yako, uzee wako na uje kuwa na amani. Ni lazima ufanye uamuzi ulio sahihi kwa sasa. Nakusihi kwa hilo. Angalia kama umepitia na kujiridhisha vyote hivyo ukaona viko sawa, mimi sina neno, nitakuozesha binti yangu.
Sawa mamangu, nashukuru kwa kunielewa.
Sawa, mimi nashukuru. Basi itabidi umlete nyumbani pia na mimi nipate kumuona, nipate kuzungumza naye mawili matatu. Hamna shida, mimi nitawapa baraka zote za amani na maisha yataendelea, mtaenda kuendelea na maisha.
Majirani, nawashukuru sana kufika kwenye harusi ya binti yangu. Leo binti yangu namkabidhi kwa mumewe rasmi, amekwisha kuolewa. Kwa hiyo ni jambo la furaha hapa kwetu kijijini. Tunamshukuru Mungu sana kwa maana imekuwa jambo lenye heri. Binti yangu leo rasmi nakukabidhi kwa mumeo, ila kakumbuka tu kitu kimoja binti yangu. Wanasema mume hapigwi kwa mwiko, bali anapigwa na kipande cha chapati mwanangu. Umenielewa binti yangu? Haya, mimi niwatakie kila la heri, maisha mazuri, mafanikio yenye baraka zote katika ndoa yenu, ila mkumbuke kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo mnapokuwa katika ndoa yenu, kwa maana ndio kila kitu Mwenyezi Mungu kwenye maisha yenu.
Wewe fanya ustaarabu.
Nawatakia kila la heri, baraka zote nawapeni. Mungu awatangulie katika safari yenu.
Asante mama.
Unaingia ndoani wewe, umejipangaje? Jitahidi kujifunza ili ujue ndoa ikoje.
Ingia ndoani wewe, umejipangaje? Jitahidi kujifunza ili ujue ndoa iweje.
Ndoa sio lele mama wewe, inabidi ujikaze. Zipo nyakati za raha, nyingine moyo ziumize. Ndoa zina changamoto, babu na bibi uwaulize, wakupe yake elimu ili isije iwaumize.
Changamoto za ndoa.
Lakini nikwambie kitu. Kumbukeni mimi nilivyowaambia, wewe na huyo muna wako, sijui nini, sijui mshadi nao, sijui hivi na hivi. Haya. Umeona yaliyotokea. Tumeumbuka, tumerudi kule sura zetu nyeusi, shoga yangu, hadi aibu.
Huu sio muda wa kulaumiana. Hapa tupange tujue tunafanya nini.
Halo! Watu na mambo yetu mjini hapa.
Muna huyo.
Mambo haya.
Ndio mimi mwingine photocopy.
Haya, unajipia gani shoga yangu?
Mimi nachagua na jipya. Mimi huyo. Nashangaa mnaoshindwa hapa mjini, sijui mnashindwaje?
Haya, tupe mapya. Maana sijui ndio yale yale ya kuumbuka au kuna mengine.
Tukaumbuke tena, tukaumbuke tena.
Mnaumbukaje kwa mfano?
Maana tulivyoumbuka unaona havitoshi, tunataka twende tena tukaumbuke.
Eti kumbuka, aumbuke Muna. Mara ngapi? Inaishia mara moja, sio mara mbili.
Haya, tuone.
Kwa hiyo ushahidi umeshapata?
Kitu hiki. Hivi mnaishi duniani au ulimwenguni?
Tusiongee mengi. Kama umepata ushahidi tugee tuone.
Picha hizo hapo angalieni, nishafotoa mtu.
Muna huyo.
Ndo mimi mwingine foto.
Tusije tukaumbuka tena shoga yangu.
Shoga yangu, njoo tuangalie kilichopo humu.
Angalia kitu hicho hapo. Ndo Muna mwenyewe.
Jamani. Wewe.
Mnashangaa nini sasa?
Sasa si matikiti sana jamani, Muna ndio nini jamani hivi?
Matikiti.
Yametukuta.
Hello. Sio kwa mbombo hizo zikuja nazo shoga yangu. Nimefanikiwa na ushahidi, mambo kibao. Uko wapi kama sio matikiti? Haya mama, kapate maparachichi na maembe uje tuletee.
Ndio yale yale watu wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Ndio nini sasa?
Haya, yalotokea shatokea, sijui hata tunafanyaje. Nazimu ndio lipo mtaani kwetu.
Sema nimepata wazo. Hivi mnaonaje ili swala tukalipeleka kwa mjumbe?
Kwa mjumbe?
Ndio kwa mjumbe, unashangaa nini sasa?
Sasa mjumbe atasaidia nini hapo?
Ndo nashangaa hiyo kamera tu imeshindwa, huyo mjumbe binadamu mwenzetu.
Sasa hapa naona mnataka mnichanganye. Haya mambo yameshakuwa mazito jamani, twendeni kwa mjumbe. Huyu unamsikiliza Muna, unamjua huyu ndio mtu wa fukufuku.
Haya.
Hey.
Kama unaona kwa mjumbe kuna msaada, basi sawa, twendeni kwa mjumbe.
Hicho ndo kilichobaki. Nashangaa tu hapa mnataka muongee mambo mengine kitu gani?
Sasa mnasubiri nini?